Na mtazamaji wa Islaah Islamic TV, habari za wakati huu, karibu katika mahojiano maalum kabisa na Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye makazi yake jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, ambapo tunakutana hapa na leo tuko katika mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ambao ni mkoa wa kiserikali, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa nini tuko Dodoma? Leo hii kupitia TV yako ama chaneli yako ya Islaah Islamic TV tumemtembelea Alhaji Dr. Sulle nyumbani kwake, na yuko hapa sasa karibu wiki anaitafuta. Lengo kubwa ni kwa namna ambavyo amefika katika mji huu wa Dodoma, na kusudio la msingi ni kongamano kubwa kabisa la dua ya Fatihul Jasad ambayo itafanyika katika mkoa huu wa Dodoma kwa karibu siku 3 mfululizo. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa kuanzia sasa hadi tutakapomaliza mazungumzo yetu na Alhaji Dr. Sulle kupitia chaneli yako hii ya Islaah Islamic TV. Usiache wala usichoke kusubscribe kupitia chaneli yetu hii ya Islaah Islamic TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tu ambapo tutakuwa tumeiweka katika chaneli yetu. Lakini pia nikuambie tu kwamba usiache kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, lakini pia tunatumia Field. Pamoja na hivyo tuko Facebook pamoja na TikTok. Kote huko andika Islaah Islamic, utapata taarifa zetu pale tu ambapo tutakuwa tumeposti. Moja kwa moja nikwambie tu kwamba Alhaji Dr. Sulle yuko hapa ametulia, na nianze naye mazungumzo moja kwa moja kufahamu kwa nini yuko Dodoma na karibu wiki sasa. Naam, Alhaji Dr. Sulle, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Naam, alhamdulillah.
Hali yako ikoje?
Alhamdulillah, karibuni Dodoma, karibuni makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Naam. Ndio.
Tuko hapa katika jiji la Dodoma, mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Naam. Naam.
Ikulu iko hapa.
Naam, kabisa.
Wakati huu serikali ikifanya makubwa, kijenga uwanja wa ndege wa kimataifa kubwa kabisa hapa jijini Dodoma, lakini barabara ya kuzunguka kupitia nje ya mkoa wa Dodoma ukitokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza na mikoa ya huko.
Ndio. Ndio.
Kubwa zaidi, nimepata fursa ya kutembelea katika stendi ya SGR, stendi kuu ya treni ya mwendokasi iliyopo hapa katika jiji la Dodoma.
Oh.
Niseme tu pongezi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan na wasaidizi wake, lakini mtangulizi wake ndugu yetu marehemu hayati Dr.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
Ndio.
Kwa hakika wanaonyesha uwezo mkubwa. Ukiangalia stendi ya SGR inazidi baadhi ya airport za bara la Afrika, baadhi ya nchi za bara la Afrika.
Hii ya Dodoma.
Hii ya Dodoma, ile stendi ya SGR ni bora mara 10 zaidi kuliko baadhi ya airport za nchi Tanzania. Manake sijui niseme nini, lakini kongole sana mama kwa kuendeleza kile ambacho amekiacha mtangulizi wake, na amefanya jambo kubwa ambalo kwa kweli wasio na macho wanaweza wasione, wanaoumwa macho wanaweza kuchukia jua, lakini watu wanaoona vizuri lazima wapende na kufurahia mipango ya mama.
Au tuseme wanasubiri kusimuliwa. Maana kama mtu huna macho wakati mwingine unabidi usimuliwe.
Of course nakubaliana na hilo. Wakati mwingine mtu yuko mbali hajafika Dodoma, anapoambiwa ukubwa na ubora wa SGR anaweza asielewe hivyo, lakini hakuna tofauti sana ya mtu anayekwenda kupanda SGR na mtu anayesafiri kwa ndege. Hakuna tofauti sana. Yaani tofauti ni masaa ya safari tu na umbali wa mahali unapokwenda, lakini accommodation zile na yale mazingira mazima ya kumaccommodate mtu yanafanyika katika yale mazingira ya airport na ndege kwa ujumla. Yaani niseme tu wamepatia.
Nadhani tutapata fursa. Mimi natamani sana tufanye kipindi tukiwa kwenye train ya kisasa kabisa. Kwanza kwenye hiyo station, lakini pia tutoke pale tufanye tukiwa kwenye train kabisa.
Tuombe Mungu, tutaomba mamlaka husika watupatie vibali ili tufanye vipindi ili Watanzania na wasiokuwa Tanzania wanaotazama Islaah na vyombo vingine vya habari waone ubora, thamani na uwezo uliofanywa na viongozi wetu katika kuiboresha nchi yetu.
Naam, pamoja na hayo yote ambayo tumeyazungumza hapa, uko Dodoma sasa hivi na una karibu wiki sasa unaitafuta. Kwa nini uko Dodoma?
Asante sana. Nipo Dodoma kwa madhumuni makubwa ya kuelekea katika kongamano kubwa la Fathul Jasadi ambalo tunatarajia kulifanya hapa kuanzia tarehe 15, 16 na 17 mwezi huu wa 11 kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma chini ya mwamba kabisa Sheikh wa mkoa Sheikh Mustafa Rajab. Kongamano ambalo litashirikisha au dua ambayo itashirikisha mashekhe kutoka nchi mbalimbali nje ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania, lakini pia litashirikisha wasomaji makari wa Qur'ani wakubwa watashiriki katika tukio hili. Ni jambo la aina yake, ni jambo la aina yake tunatarajia kwenda kulifanya katika jiji la Dodoma inshallah. Naam.
Mtu akisikia kongamano aelewe nini hapa?
Kongamano ni mkusanyiko unaowakusanya watu wa kada mbalimbali wenye lengo la kupeleka ima ujumbe maalum au taarifa maalum au kusudio maalum ya kile kinachowakusanya ili kuhakikisha kwamba jamii inaondoka pale ikiwa na faida kutokana na kile kilichokusudiwa kuwakusanya katika eneo maalum. Sasa kongamano hili linakuwa ni kongamano la dua, kwa maana tunakusanya watu kwa lengo la kufanya dua, na dua hii imepewa lakab ama nickname, tunaita duau Fathul Jasadi, dua ya Fathul Jasadi ama dua ya kufungua maisha, mikono na mwili wa mwanadamu.
Okay. Umezungumzia dua na umeitaja dua ya kufungua, dua ya Fatihul Jasad. Dua hii inamhusu nani zaidi?
Dua ya Fathul Jasadi inamhusu mwanadamu yoyote bila ya kujali dini yake, bila ya kujali kabila lake. Dua ya Fathul Jasadi inalenga kwenda kumgusa zaidi mwanadamu yoyote ambaye yuko juu ya mgongo wa ardhi, ana jambo anatamani kulipata au ana jambo anatamani kuliondoa katika maisha yake, lakini amefanya jitihada nyingi za kuhakikisha ima anaondoa tatizo hilo au anafanikisha kile anachokitaka bila ya mafanikio. Sasa dua ya Fathul Jasadi na hawasu ya maji ndiyo dua yenye uwezo wa kumkidhia haja mja huyo au mtu huyo. Kwa hiyo dua hii inawagusa Waislamu, inawagusa Wakristo, inawagusa wapagani. Lengo kubwa ni kuondoa shida, matatizo, maradhi na mambo mbalimbali yanayoudhi na kukaribisha furaha, uchumi, kazi bora, mafanikio na kila kinachomfurahisha mwanadamu. Naam.
Okay. Umejaribu kugusia kuhusiana na ufafanuzi huo. Kuna kitu kimoja umekigusia hapa, umezungumzia maji. Kuna mahusiano gani kati ya dua hii na maji ambayo umeyagusa kwa namna moja ama nyingine?
Asante. Labda niseme tu kwamba tiba ni utafiti. Hata unapoona maradhi yanapovamia katika jamii, mfano miaka kadhaa iliyopita tulikuwa na shida ya corona, tatizo la mfumo wa hewa katika njia ya hewa kwa wanadamu. Utagundua kwamba baada ya tatizo kuja, watu lilipokuwa wakiendelea kupata madhara, kuugua na wakati mwingine kusababisha vifo, wataalamu wanaohusiana na tiba ya magonjwa ya kibiolojia kwanza walifanya utafiti ni kirusi gani kinachosababisha tatizo hilo, kisha wakafanya tafiti ni dawa gani inayoweza kuzuia tatizo kwa maana ya kukinga, lakini kutibu tatizo kwa wale ambao wameathirika na tatizo. Kisha baada ya hayo wakafanya majaribio kwa baadhi ya viumbe hai wanaofanana kimaumbile na binadamu. Walipoleta matokeo chanya, wakaleta chanjo na wakaleta tiba ambayo leo imefanya tena ile wasiwasi na mashaka uliokuwa mwaka 2020, yani mwaka 2020 2021 haupo tena leo. Watu wamekuwa wanaishi kwa raha na starehe kwa sababu wengi wao wamechanja na lile tatizo kama halipo, japo wakati mwingine baadhi ya maeneo linatokea, lakini sio kwa kiasi na kasi kubwa kama ilivyokuwa. Na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia nayo katika swala zima la matibabu yanatanguliwa kwanza na tafiti, kwamba watafiti wanajaribu kutafiti shida zisizokuwa za kibiolojia.
Shida zisizokuwa za kibiolojia ni zile zinazotokana na matatizo ama magonjwa ambayo hayapimiki katika vipimo. Leo huwezi kumpima mtu aliyepagawa shetani ukamwona shetani mwilini. Leo huwezi kumpima mtu aliyepigwa uchawi ukauona uchawi mwilini kwa vipimo vya kibiolojia. Leo huwezi kumpima mtu kwa hasadi ukaangalia hasadi iliyomvaa mwilini na kumletea madhara. Watafiti wa tiba wanazo mbinu na njia mbadala za kuweza kuchunguza na kugundua kwamba huyu mwanadamu ima ameshikwa na jini mchafu au amesumbuliwa na hasadi au amepigwa na uchawi katika mwili wake. Sasa baada ya kufanya tafiti hizi wataalamu na kugundua kwamba kuna hivyo viashiria vya matatizo yanayotokana na matatu hayo ambayo pengine yanaweza kuzalisha nuksi, yanaweza kuzalisha mikosi, yanaweza kuzalisha vifungo, ndoa kuvunjika, magonjwa yasiyokuwa na dawa hospitali, magonjwa yanayohamahama na kubadilika, yanayomsababishia mtu kupoteza pesa bila ya sababu, yanayomsababishia mtu kuchukiwa na watu na bila sababu, na mengine mengi ambayo hatuwezi kuyaeleza kwa sababu ya ufinyu wa muda. Lakini walipogundua kwamba haya yanasababisha hivi vitu, watafiti sasa wakatafuta njia ya kutatua hayo matatizo. Sasa miongoni mwa njia bora ni dua ya Fathul Jasadi inayoendana na hawaswi ya maji. Yaani dua hii inapaswa zaidi kwenda na maji. Muhusika atalazimika kuja kwenye dua akiwa amebeba chupa ya maji ambaye ni transparent yenye ujazo wa lita 1.5 au zaidi kidogo, ambayo inaonekana, na si dumu kubwa la maji, maji ya kawaida, lakini yawe maji kwa ndani yanaonekana. Kwa nini maji? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 21, surati Al-Anbiya aya nambari 30, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema hivi, hawaoni hawa wanaopinga kwamba hii Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu? Anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, kisha Mungu akavilipua, mbingu ikaenda juu, ardhi ikaja chini. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia ile theory ya the Big Bang, yani Big Bang theory, namna ulimwengu ulivyoumbwa, the creation of the universe, namna Mungu alivyoumba ulimwengu. Wajaalna, Mungu akamalizia katika aya akasema wajaalna, na tumejalia. Manake hii ni present continuous tense, ilishafanya, inafanya na itafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, na tumeyafanya maji kuwa hai kwa kila kitu, na tumeyafanya maji kuwa ndio sababu ya uhai wa kila kitu. Sasa uhai unabeba neno pana. Uhai ni unatibu, uhai unarutubisha, uhai unamesha, uhai una kila kitu. Na ndio maana leo ukitaka kugundua aya hii na ukweli kwa kiasi gani na kwamba Qur'ani maneno ya Mungu, mwanadamu akiumwa akipelekwa hospitali, hata apelekwe kwa ugonjwa gani, cha kwanza anaongezewa maji. Lengo na nini? Mwenyezi Mungu alishasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Sasa mtu anayeumwa anakaribia, anaelekea kufa au kudhoofika, ili kurejesha uhai lazima atundikiwe maji hata akiwa hospitali. Na ndivyo hivyo hivyo dua hii ya Fathul Jasad inapofanywa na hawasu ya maji, inapofanywa dua hii na mtu kashika maji, mambo yafuatayo yanatokea.
Ndio.
La kwanza, katika dua hii yenye vituo 7, ikifika kituo cha 3 na cha 4, kila mtu atatia nia kutaka kujua yale yanayomsumbua yanasababishwa na nini. Yani kama ni uchawi sababu yake, kama ni majini sababu yake, kama ni hasadi sababu yake. Ile sababu ataiona ndani ya maji, sio mtu. Ieleweke vizuri kipande hiki, sababu kuona mtu ni ramli chonganishi, hii ni haramu.
Ndio. Naam.
Huwezi kusema nimemwona mamangu mzazi, hiyo ni haramu. Ataona kisababishi. Kama ni mchawi ataona picha ya ule uchawi ndani ya maji. Kama ni sheitani ataona picha ya yule sheitani ndani ya maji. Kama ni hasadi ataona picha ile hasadi ndani ya maji. Hii inatusaidia nini? Hii inatusaidia kumfanya mmoja mmoja katika wale watakaohudhuria, hata kama ni milioni 10 watu watahudhuria kwa pamoja. Hatuna sababu ya kusema mmoja mmoja amuone daktari.
Mtu anajitambua mwenyewe pale pale kwa sisi kutoa tafsiri. Ukiona hiki sababu hii, ukiona hiki sababu hii, ukiona hiki sababu hii. Kwa hiyo mwanadamu atakuwa anajigundua mwenyewe kwamba, mwanadua atakuwa anajigundua mwenyewe kwamba kumbe mimi shida zinazonisibu zinasababishwa na hiki na hiki na hiki. Sasa baada ya hapo tunamwelekeza namna ya kutatua changamoto kwa njia iliyo bora na ya uhakika inayokwenda kugusa tatizo moja kwa moja badala ya kupiga ramli na kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekataza.
Kwenye maelezo yako umezungumza vitu vingi, umegusia maji na umeelezea vizuri sana. Natamani kufahamu kuhusiana na namna ambavyo wakati mwingine kumekuwa na mahusiano maji yakiwa kwenye chupa na mtu kuona vitu mle kwenye maji. Anaweza kuona akiwa hata nyumbani. Kwa mfano labda mtu anafuatilia kupitia TV, ameshika chupa yake ya maji, au lazima awe kwenye eneo la dua?
Anaweza kuona hata kama atakuwa nje ya dua, lakini bora zaidi kuona akiwa eneo la dua, kwa sababu anaweza kuwa shetani yule yuko ndani ya mwili na anamuona pale kwenye maji, na dua ile ikamlipua yule shetani, akareact katika mwili, akaupiga, akauchochea mwili, akapandisha, atakosa mtu wa kumpa msaada. Ili apate msaada ni vizuri awepo eneo la dua, kwa sababu itamsaidia kupata msaada wa haraka kwa wasaidizi wangu walioko pale, lakini pia itampa msaada, pengine kunahitaji dawa ya haraka ya kumchomoa huyo jini mara moja kwenye mwili na kumwachia huru. Kwa sababu moja ya kazi ya dua hii ni kwenda kutoa majini wachafu mwilini bure kwa watu wote watakao kuwepo. Kwa hiyo reaction ikitokea, matibabu yanafanyika hapo hapo na mtu anapona hapo hapo. Ndio lengo la kufanya dua hii hadharani, kuwasaidia watu wote wenye haja mbalimbali.
Umetembea mikoa mingi ya Tanzania. Nikisema mingi namaanisha kuanzia miwili, mitatu mpaka mitano. Mpaka hivi sasa umetembea mikoa karibu mitano ya Tanzania, ukianzia kule Katavi, ukaelekea Mwanza, Geita na baadaye Mbeya, kisha Songwe.
Naam.
Uko Dodoma sasa hivi hapa. Kwa nini dua hii ya Fatihul Jasad inafanyika Dodoma hasa?
Ziko sababu nyingi, lakini kuu ni utaratibu wetu wa rotation ya mikoa tulivyopanga, kwa sababu tumepanga kutembea mikoa 11 Tanzania, na sasa huu ni mkoa wa 6, maanake tushafanya mitano. Na huu ndio nusu ya mikutano yetu, ndio mkoa ambao unagawa mitano ya kabla na mitano ijayo, huu ndo wa katikati, na tukaona kipindi hiki tuifanye katikati ya mkoa, amini katikati ya nchi ya Tanzania. Lengo letu la msingi ni kwamba kuwakaribisha na kuwafanyia uwepesi watu wanaotoka kanda, zoni mbalimbali za nchi kufika katika dua hii kwa pamoja. Ndio maana tumeipa dua hii siku 3, lakini pia tumeipa fursa ya dua hii ya watu kulala eneo la kulala, si hoteli, lakini tutaomba uongozi wa baraza la BAKWATA mkoa watupe baadhi ya madarasa ambayo watu mbalimbali wasiokuwa na uwezo wa mahali pa kulala walale pale, ili washiriki dua hizi kwa utaratibu, kwa sababu Jumamosi na Jumapili dua hizi zinaweza kuanza mapema asubuhi saa 3 na zikaendelea pengine mpaka jioni kulingana na mahitaji. Lakini ukitoa hili la kuwa ndiyo senta, mahala ambapo panakusanya watu kutoa maeneo tofauti tofauti, Dodoma ni mahala ambako ndiyo makao makuu ya serikali. Wafanyakazi wengi wa serikali, wa mashirika ya umma ambao kimsingi wanahitajika kuwa makao makuu ya serikali na ambao hawapati fursa ya kusafiri nje ya mkoa wa Dodoma kwa muda wa siku 2-3, inakuwa kwao rahisi kuhudhuria katika kushiriki katika jambo hili. Na ikumbukwe kwamba matatizo, shida na haja anazo kiongozi na anayeongozwa pia. Unaweza kuwa na nafasi ya uwaziri, mfanyabiashara, mfanyakazi, mbunge na kadhalika. Na ikumbuke kipindi hiki bunge linaendelea. Kwa hiyo tumeamua kuwepo hapa, nia na madhumuni hasa ni kufanya uwepesi kwa watu wanaotoka nje ya Tanzania, nje ya Dodoma, mikoa nje ya Dodoma, lakini pia kuwasaidia wale viongozi au watumishi wa serikali ambao kwa namna moja au nyingine kwao ni vigumu kutoka hapa kutokana na muda na majukumu walionayo. Kwa hiyo hizo ndo sababu za msingi zimefanya tuje tulifanye jambo hili la dua ya Fathul Jasadi katika jiji la Dodoma.
Na dua hii inafanyika mwezi huu wa 11, na mkitazama mwaka unakwenda kupinduka muda si mrefu.
Na ratiba umesema hii ni nusu tu ya safari ya makongamano kama haya, na hususan katika mikoa ambayo umeitarget kwamba itapata nafasi na fursa ya kufikiwa au kuwafikia.
Naam. Naam.
Watu wamekuwa wakitamani sana, wakati mwingine unakotoka urudi, lakini unasonga mbele. Hebu tuangalie, inawezekana hii dua kwa mwaka huu ikawa ya mwisho au kuna project nyingine labda ya baadaye. Kwa kifupi sana kabla tujarudi kwenye dua yenyewe ambayo itafanyika hapa Dodoma.
Kwa ufupi ni kwamba dua hii katika jiji la Dodoma itakuwa ndo dua pekee kwa mwaka huu. Hatutakuwa na dua nyingine kwa mwaka huu, na pengine hata baada ya miaka miwili mitatu mbele, kwa sababu ratiba zetu zimekuwa zikihitajika tufike kila mkoa katika nchi ya Tanzania yenye mikoa zaidi ya 27. Na niseme tu kwamba mikoa tuliyotoka pia sio jambo rahisi sana kurudi, kwa sababu bado tunahitaji mikoa mingi kuelekea. Na katika mikoa mitano iliyobaki tuna mkoa wa Iringa, Kigoma, tuna mkoa wa Dar es Salaam, Mtwara kule na Arusha. Nadhani karibu 6 mitano imebaki. Kwa hiyo tuna ratiba ndefu, lakini kwa mwaka huu ratiba yetu itaishia hapa. Baada ya hapa tutapanga ratiba zingine next year, mwaka unaofuata.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama ilivyo ada na umeendelea kusikiliza mazungumzo yangu hapa maalum kabisa na Alhaji Dr. Sulle ambaye yuko katika jiji la Dodoma hapa hivi sasa, na lengo kubwa ni dua hii ya Fatihul Jasad ambayo itafanyika hapa Dodoma katika viwanja vya karibu kabisa na shule ya msingi Jamhuri pale ambapo shule ya sekondari, naam, shule ya sekondari ya Jamhuri.
Shule ya sekondari.
Lengo kubwa ni namna ambavyo dua hii inajielezea yenyewe, na Alhaji Dr. Sulle ameielezea hapa, dua ya kufungua. Yako mengi ambayo inawezekana kwako unayapitia, lakini unaweza kuwa huna majibu. Majibu Alhaji Dr. Sulle anatupa hapa. Sasa natamani zaidi nifahamu kutoka kwa dokta, dua hii ya Fatihul Jasad mara nyingi imekuwa ikifanyika mwishoni mwa mwaka. Lengo lake kubwa waga ni nini hasa?
Kwanza dua hii inaweza kufanywa wakati wowote, na tumeifanya pia mikoa mbalimbali, lakini mwisho wa mwaka huwa kwake ni bora zaidi. Imekuwa bora kwa sababu mwisho wa mwaka wale watu wa nguvu za giza, wazee wa miba, washirikina, wachawi na majini wachafu hufanya vikao vya kila mwaka vya tathmini, ambavyo mara nyingi huwa wanatathmini na kuyaendea mambo makuu matano. Haya mambo makuu matano ndiyo ambayo yanakwenda kukuharibia maisha mwanadamu unayeishi leo katika maisha yako. Na hii ndiyo sababu ya msingi inatufanya sisi tufanye dua hizi mwisho wa mwaka na kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunakwenda kumsaidia mwanadamu kufunga uadui aliyoishi nao kabla ya mwaka kuisha na miaka iliyopita, na kumfungulia maisha mapya ya mwaka unaofuata, ili na yeye awe mwenye kufurahia maisha kama wengine, ikiwa tayari alishaingia katika mitego ya nguvu za giza inayosababishwa na uchawi, hasadi au inayosababishwa na majini wachafu katika maisha yake.
Okay. Kwa hiyo kwa kauli hiyo sasa, mimi nataka nifahamu hapa mahusiano hayo, na kuna mambo matano umesema ambayo unaweza kuyahusianisha na dua hii ambayo inakwenda kufanyika, hususan yanayohusu masuala ya vifungo inawezekana, lakini hasad ambayo inawezekana mtu kapitia kuanzia mwaka unaanza. Sasa anakwenda kupitia kongamano hili la dua, anakwenda kutua huo mzigo, anautuaje? Na kuna nataka nifahamu pia kuhusiana na mahusiano ya uchawi ambao umejaribu kugusia kidogo hapa, wale watu wenye hasad.
Labda kwanza nitoe maelezo mafupi kwamba kuna watu hawaamini uwepo wa uchawi, na wanasema hawaamini. Hoja na sababu yao ya msingi ya kusema hawaamini, wanasema ni kitu ambacho hakina utafiti na uthibitisho wa kisayansi, kwamba leo huwezi kuushika uchawi, kuuona na kuthibitisha huyu mtu mchawi.
Ndio.
Hii inahitaji kidogo ufafanuzi, na kabla sijaenda kulijibu swali, ningemkumbusha tu mwanadamu afahamu Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili.
Naam.
Kuna vitu Mwenyezi Mungu ameviumba physically na kuna vitu Mwenyezi Mungu ameviumba spiritually.
Physically ni vile vitu vinaonekana na spiritually ni vitu visivyoonekana. Na Mwenyezi Mungu katika kuthibitisha vitu vya spiritual ametoa baadhi ya vitu vya mfano. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika kuonyesha ukubwa na uwezo wake ni kule kukuumbieni na nyinyi, kuumba nyinyi nafsi zenu. Yaani kuumba dalili zinazotokana na nafsi zenu. Kwa mfano, mwanadamu Mwenyezi Mungu ameumba upepo. Hakuna asiyeamini upepo, lakini hakuna jicho linaona upepo. Yaani hata kamera hazioni upepo, zinahisi tu upepo. Hewa haionekani, lakini ipo. Ukitaka kuthibitisha upepo upo, angalia miti inavyotikisika. Mwenyezi Mungu ameumba akili. Mtu yote ukimuuliza akili unazo, atakwambia nazo. Lakini hakuna daktari yoyote duniani amewahi kugundua kontena inayohifadhi akili kwenye mwili wa mwanadamu na ujazo wa akili. Tunapima akili kwa matendo. Ndio maana tunapelekwa shule, tunasoma, kisha mwalimu anatoa mitihani ili kuangalia nani ameelewa zaidi, ana akili ya kuhifadhi na nani hana akili ya kuhifadhi. Lakini huwezi kumwambia mwanadamu kama unayo akili naomba nionyeshe iko wapi. Hawezi kuthibitisha, mtapigana mpaka kesho kutwa. Lakini Mungu ameumba mapepo wachafu. Huwezi kumuona, lakini kujua yupo utaona anapopagawa kwenye mwili wa mtu. Mtu anamtoa kwenye reli na anatumia akili yake na viungo vyake kufanya anachotaka. Huu pia ni kuthibitisha kwamba Mungu viko viumbe vingine ameviumba vina akili na uwezo wa matumizi ya akili kama mwanadamu, lakini vinaweza pia kutumia mwili wa wanadamu kuleta athari au kuleta faida katika maisha yake. Sasa wachawi kwa kawaida wanakuwa na mambo matano kila mwisho wa mwaka, ambayo mambo haya matano yanasababishwa na hivyo vitu vitatu: uchawi, hasadi na majini. Wachawi na majini wanakaa kikao kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12 na wanajadili mambo matano makubwa. Jambo la kwanza wanalofanya katika kikao ni kujadili namna gani wanaweza kurenew uchawi.
Oh.
Wanaweza kuupdate uchawi. Unajua uchawi ni taaluma, unatengenezwa kama gari, kama simu. Unaona leo kuna iPhone 16, mashine kali kabisa mpya hiyo, ina vitu kuliko 515 ile 15 iPhone. Sawa sawa. Hivyo hivyo kwa Samsung na kampuni zingine zinazotengeneza vitu tofauti tofauti, updates vya kisasa zaidi. Sasa wachawi kitu cha kwanza huwa wana update uchawi. Kwa nini wana update uchawi? Kuna wakati uchawi unafanya kazi lakini nguvu yake inakuwa ndogo kulinganisha na ukubwa wa kinga na tiba ya matatizo yanayotokana na uchawi. Kwa hiyo kundi la kwanza ni hilo, kazi ya kwanza ni hiyo, ni ku active au ku modify uchawi. Kazi ya pili ni kutambulisha uchawi mpya. Kila mwaka wazungu amini wachawi wanaandaa uchawi mpya, yani types nyingine za uchawi. Kama vile unavyoona mzungu anatengeneza bomu la kupiga na mwingine anatengeneza chombo cha kuzuia bomu lisifike na kuleta madhara. Ndivyo hivyo wachawi wanatengeneza, wanaomodify wa zamani wanatengeneza mpya, wanazuia wanaweza kushambulia kwa shambulizi kubwa zaidi. Lakini wachawi wanatengeneza vifaa vya kuzuia uchawi usiathirike kwenye kikao chao. Yaani wanatengeneza vifaa vya kuzuia uchawi usije ukadhuriwa na tiba. Yaani ukipigwa asitokee mtu akaufumua. Yaani uendelee kumtaabisha yule mtu, kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni ndoa, kama ni kazi, ateseke mpaka wao watakapokuwa wameona furaha yao imetimia au kumuondoa duniani pale muda wake utakapokuwa Mwenyezi Mungu ameukadiria kufika. Kwa jambo la tatu ni kukinga nguvu za uganga au tiba isiende kubomoa. Lakini jingine ni kwenda kuwatambulisha wachawi wapya, kwa sababu kila mwaka wachawi wanakufa na wanarejeshiwa wapya ili vyama viendelee kuwa imara. Unajua vyama vya kichawi ni vyama strong sana.
Okay. Kwa hiyo unajua una maelezo hapo. Kuna mtu anataka anajiuliza hapa, anayekufuatilia sasa hivi hapa. Daktari anajuaje haya? Au naye mchawi? Mara utajuaje kitu ambacho wewe huhusiani nacho?
Of course, unaweza kusema amejuaje, mbona inawezekana mchawi? La hasha, si mchawi. Isipokuwa Mwenyezi Mungu alipowaumba wanadamu na kuwaleta duniani, na vile vinavyoathiri na vile vinavyonufaisha alipoviumba na kuviweka duniani, mwanadamu hakuacha kutoa maelezo na tahadhari juu ya vyenye madhara na juu ya vyenye faida. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya pili, Surat Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anazungumzia uchawi. Wama kafara Suleimana walakina shayatina kafaru yualimuna nasa sihra. Mwenyezi Mungu anasema hakukufuru Suleimani, kwa sababu watu walikuwa wanajua Suleimani alikuwa mchawi, alikuwa mtu anakufuru kutokana na historia yake ya kuwatumia majini katika kufanya vitu vya maisha na maendeleo. Sasa Mungu anasema wa makafara Suleimani, hakukufuru Suleimani, walakina shayatinu kafaru, lakini baadhi ya majini wa kishetani ndio walikufuru. Yualimuna nasa sihra, walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Mwenyezi Mungu katika haya anamaliza, anaendelea anasema uchawi ambao uliteremshwa kwa mara ya kwanza, Mungu alileta uchawi kwa mara ya kwanza katika mji wa Babeli kutumia malaika wawili, Harut wa Marut. Malaika hao walipokuwa wakifundisha uchawi kwa watu walisema, sisi ni fitna, sisi ni mtihani, wala msijifunze hii kazi, ina madhara. Kwa nini Mungu alileta? Mungu alitaka kuonyesha kwamba mwanadamu anatakiwa kujua jema na baya. Ndio maana alimruhusu shetani kukufuru na akamwacha uhai. Mungu angetaka jema na baya lisiwepo, shetani angeuawa na watu wangeishi kama malaika. Angekuwa mwenye kosa na uawa na kesi imeisha. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka kuweka mwanadamu kutambua heri na shari, misingi ya batili na haki katika maisha yake. Sasa mafundisho haya ya Qur'ani yanatupa taaluma sisi watafiti tunaojaribu kutafiti kutambua kwamba mwanadamu anapofanya uchawi, maisha ya wachawi yakoje. Kwa lazima uyasome maisha ya wachawi, wanavyovifanya wachawi, njia wanazotumia wachawi, mambo muhimu wanayokubaliana wachawi, viapo wanavyovifanya wachawi na namna wanavyoufanya uchawi na kuzuia dawa zisiathiri uchawi.
Okay.
Kwa upande mwingine, liko kundi linajipanga kufanya elimu ya kuangamiza na liko kundi linajipanga linafanya elimu ya kufungua matatizo. Kwa hiyo mimi niko upande wa msaada, niko upande wa waja wema wanaosaidia kuondoa shida zinazowasumbua watu katika maisha yao. Kwa hiyo natambuaje? Nimesoma. Yaani nasoma maisha. Ukitaka kumjua Judy Gagarin, ukitaka kumjua Neil Armstrong, ukitaka kumjua mtafiti yoyote duniani, lazima usome historia yake, maisha yake, alichokifanya, article zake, vitabu, majarida yake, ndio utamjua fulani alikuwa na elimu kiasi gani, alifanya nini. Kwa hiyo mimi sio mchawi, lakini na elimu juu ya kujua yale yanayofanywa wachawi na wachawi kwa lengo la kuwasaidia wale wanaweza kuathiriwa na uchawi, hasadi au majini.
Naam, Alhaji Dr. Sulle amekuwa akisimulia hapa kwa namna ambavyo inawezekana watu waliokuwa na maswali wanaweza kuwa wanajiuliza maswali wakati mwingine kuhusiana na dokta, kwa nini anaweza kuelezea kiasi hiki juu ya swala zima la uchawi, ushirikina, hasad na vitu vingine. Yeye tayari katoa majibu yake hapa, anatuambia kwamba anasoma kila leo na ametupa visa vya kutosha kabisa kuhusiana na hili ambalo nimejaribu kumuuliza hapa, na nimejaribu kufanya hivi kwa sababu kuna maswali yanawezekana pia tukapata kwenye comment watu wakijiuliza, mbona dokta anaongelea sana kuhusiana na masuala ya uchawi, au na yeye pia anahusika au anakaa kwenye hivyo vikao alafu anatuzuga sisi huku. Ametoa maelezo ya kutosha kabisa na uzuri tumemwelewa vizuri.
Nataka niongeze kitu hapo Bwana Ngamba. Unaona hawa wataalamu wa, nataka nirudi kidogo mfano hai ili watu wanielewe. Umeshawahi kukutana na wataalamu wa uchambuzi wa mpira?
Ndio.
Sio kila mchambuzi wa mpira ni mchezaji wa mpira.
Okay.
Wengine wamesomea tu taaluma ya kujua mpira. Yaani ukimpa akipiga chenga, akapiga chenga hawezi.
Hawezi.
Lakini anazijua counter attack, defender, si defender wa chini, si wa kati, si wa juu, winga na miminaji, anajua. Lakini yeye ukimpa dana dana hapigi. Sasa sio kila anayejua taaluma ni mwana taaluma. Mwingine kasoma ili kuizungumzia taaluma.
Okay, sawa sawa. Nafikiri ameweka vizuri kabisa hapo. Kwa wale ambao wanafuatilia soka watakuwa wanajua vizuri kwa namna ambavyo wachambuzi huwa wanakosoa. Wakati mwingine hata ukimpa timu hawezi tena hata kuisimamia, na anaweza asifanye chochote timu yake ikafanya vizuri, lakini akiwa kwenye mic kama vile ambavyo sisi tunazungumza hapa, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchambua na kuelezea jambo. Alhaji Dr. Sulle amekuwa akitusimulia hapa, na bado tupo kwenye eneo ambalo linahusiana na dua ambayo inakwenda kufanyika tarehe 15 16 na 17 katika mji huu wa Dodoma. Kwa wakazi wa Dodoma na maeneo jirani, hii ni fursa muhimu kabisa ambayo hakika wamepatiwa na Alhaji Dr. Sulle. Kufika kwake hapa, maeneo mengi wamekuwa wakimhitaji kufika Tanzania na nje ya Tanzania. Hivi karibuni tu alikuwa huko Tunduma, huko akaenda mpaka Zambia na amerudi hapa Dodoma. Kwa hiyo kama fursa hii na kufikia kwa mkazi wa Dodoma na maeneo ya jirani ni muhimu zaidi. Sidhani kama anaweza kutembea mikoa yote ya Tanzania, lakini ile itakayokuwa imefikiwa basi vizuri ukahudhuria ili kupunguza gharama wakati mwingine, wakati mwingine kuhudhuria dua, makongamano ambayo anayafanya. Lengo ni kuendelea kujifunza na kutambua na kufunguka ama kufungua kile ambacho kwako inawezekana kimekuwa kigumu. Wakati huo bado tunatazama kuhusiana na hili, ni kukumbushe tu kwamba tumekuwa tukikuletea mahojiano haya maalum kupitia chombo chako cha habari cha Islaah Islamic TV, lakini pia kupitia platform za social media ambazo tumekuwa tukizitumia kama Instagram, Field, lakini pia tuna Facebook, TikTok. Kote huko unapata wakati mwingine live kabisa, lakini pia wakati mwingine unapata taarifa kupitia mifumo hiyo ama hizo platform za mitandao ya kijamii. Nirudi kwa Alhaji Dr. Sulle, nilimkatiza kidogo hapa kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anatusimulia kwamba mwisho wa mwaka kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na hawa ambao wamekuwa na hasad, ushirikina, wachawi wanakutana, wana renew uchawi, wana renew vipi, au kuna wale wachawi wanaokufa alafu wanatakiwa waje wapya, kwa sababu kila leo tunasikia kwamba mchawi kwamba amepata ajali huko, amepata ajali, amekufa huyo. Tunasikia japo huwezi kuthibitisha moja kwa moja kwa sisi wengine ambao hatujaingia kwenye taaluma hiyo kwa kiasi kikubwa, lakini unasikia mtu anakuambia alikuwa mchawi yule, amekufa. Sasa kwa nini wachawi wanaendelea kuwepo tu kadri siku zinavyokwenda? Ni hao wanakufa, hao wanakuja, hao kama wachezaji wa mpira, hao wanastaafu, hao wanaingia. Kuna kitu ambacho huwa kimetengenezwa au kipo ambacho kinafanya mtu aingie, na unaweza ukaingia bila kujijua, au unaingia unajijua kabisa kwamba mimi naingia kwenye uchawi. Kuna hao watu wa namna hiyo kwamba mimi naingia kwenye uchawi, lakini naingia kwenye uchawi natambua. Na kuna mtu mwingine anaweza kawa kaingia kwenye uchawi hatambui kama yeye ni mchawi.
Kwanza nizungumzie hili swala la kustaafu kwamba je, mchawi anaweza kustaafu? Ndiyo, mchawi anaweza kustaafu kwa maana ya kufanya akabakia kuwa mwalimu, lakini ziko renki.
Okay.
Unajua wachawi wako kwenye renki.
Wana madaraja yao.
Kuna viongozi wa juu sana wa wachawi, kuna wakufunzi wa uchawi, yani walimu. Kama unavyoona timu ya mpira, kuna viongozi wanaendesha timu na kuna walimu wanafundisha timu.
Yeah, yes.
Kwa hivyo hivyo na uchawi, wachawi wako hivyo.
Alafu kuna wachezaji.
Alafu kuna wachezaji. Kwa hiyo kwenye uchawi wako kwenye daraja hizo. Sasa wale viongozi wa vyama vya kichawi huko wakati wanastaafu kwamba kwa palipofika sasa mimi nastaafu, nitakuwa mshauri, lakini nafasi yangu anakaa nayo mtu mwingine, kwa sababu kwenye uchawi kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna wajumbe, kuna wenye viti wa kanda, wenye kiti wa vijiji, wenye viti wa mabara, wenye viti wa nchi, makatibu wao, lakini waratibu, waweka hazina, lakini wanakwenda mbali zaidi mpaka wachinjaji. Yaani ndani ya kwenye vyama vya wachawi kuna wanaofanya kazi ya kuchinja misukule maalum, sasa ikaandaliwe kuchemshwa kwa ajili ya kupatikana mafuta ya misukule. Wako wanafanya hivyo. Ni chama kipana sana, kina vitu vingi sana, na ndiyo maana chama hiki hakiwezi kuondoka hata kwa bahati mbaya. Yaani hakuna jeuri ya kukiondoa chama hiki, kwa sababu manabii waliletwa, wakahubiri, wakafanya miujiza, wakawadhalilisha, lakini bado waliendelea kurithishana mwaka kwa mwaka, awamu kwa awamu, karne kwa karne. Hilo la kwanza. Lakini la pili, vyama hivi wanachama hawana kufa, kwa sababu kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi lazima ionje mauti. Hasa uwe hata mchawi unawangia mbinguni, utakufa tu muda ukifika. Wanapokufa au inatokea kuna baadhi ya watu huyu mchawi huyu familia imekugundua bado mchawi mdogo mdogo, akagundua huyu mchawi atatuletea madhara, akamaliza wawili tu watatu, akakunyofua huko, wakamtafuta mtaalamu akakuvua kwenye uchawi, ukatoka kwenye chama na wakakukinga usirudi tena. Wale wanaumia. Hatua ya kwanza wanafanya vita na wale waliofanya Kazi ya kumchomoa, kwa sababu kumchomoa mtu kwenye chama, kumreplace huwa ni kazi ngumu kuliko kumuingiza mpya. Yaani kumuingiza wa zamani. Kwa hiyo inawapa wakati mgumu. Kwanza wanapiga uadui na nyie mliomsaidia. Kwa hiyo mjiandae kupata vipigo kwanza. Inaweza kuwa maradhi, uchumi kuwa mbaya na kadhalika. Lakini jingine, lazima watafute repressing. Lazima atafutiwe mtu wa kurepress ile nafasi. Sasa kuna makundi mawili wanaorepress, ambayo kila mwaka mwishoni kuna kwenda kutambulishwa majina ya watu ambao tayari wamekuwa shakuwa repressed au watu ambao wanahitajika lakini hawajaingia, ambao nao wanagawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wanajitambua, yani mtu anaingia kwenye chama lakini anajua kwamba sasa mimi naenda kurepress nafasi. Na kuna wale mtu kakupenda tu bwana Ngamba, umenipenda tu bwana Sulle, na mimi niingie kwenye chama na unaona unaniweza, unawaambia wenzako Sulle tunamweza, mimi mtu wangu wa karibu, mkinipa nguvu naweza kumfikia ndani kwake nikampa chale ya kiwanga na akaanza kazi pole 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 mpaka akizoea tunamtambulisha rasmi. Kwa sababu wakati mwingine yupo mtu anaingizwa chale ya kiwanga, kuna chale mtu chale wanga, ukichanjwa ile kwenye paji la uso hapa kifuani na nyuma, automatically unakuwa we mtaalamu. Kwa hiyo kuna jini anakutumikia pale unapoondoka ukafika kwenye nyumba unataka kuingia ndani, huwezi kufungua tu wewe mwenyewe. Yule jini anatoka anafungua mlango ndani kwa komeo zao wenyewe, anatafuta funguo zilipo, anafungua, wewe unaingia unafanya kazi zako unamaliza, ukitoka anafunga mlango, anatoka, kwa sababu jini anaweza kutoka bila kufungua mlango. Alafu mkaendelea shughuli zenu, na asubuhi akakuta watu tu washachanjwa chale, kwa sababu kiwembe kinachokuchanja pale sio kiwembe cha muujiza, ni kiwembe hiki hiki, ila unachanjwa na mtu ambaye amekaa katika njia ya kujificha ficha, black magic ile kichawi chawi, anakuchanja asubuhi unaamka unajikuta tu na chale mbili tatu kwenye mwili, nyingine mbichi zinatoka damu. Haya yote yanafanywa kutokana na nguvu ya ushirikiano wa jini na mwanadamu mchawi. Sasa hawa wachawi wapi hawa? Lazima wapigiwe hesabu, nani anataka kuingizwa, kwa nini anaingizwa. Na kuna wanaoingia moja kwa moja na kuna wanaoshindikana kutokana na sababu mbalimbali. Lazima vikao vijadili, tuna wapungufu wa watu wangapi katika wachawi wa zamani, tunahitaji kuingiza wachawi wangapi katika wachawi wapya, na nani na nani ndio wakusudiwa. Hiyo kazi nyingine. Kwa hiyo utaratibu unakuwa hivyo katika kuwaingiza wachawi wapya. Wako watu wanaingizwa katika uchawi katika mazingira kama hayo. Lakini pia wanatazama watu ambao washasibiwa na uchawi, wakatibiwa wakapona. Labda mtu alikuwa kasibiwa na uchawi kwenye mlango wa utafutaji, kila anachofanya akiwi, kapambana, akapata mtaalamu, kamtibu, tatizo limekwisha. Automatically lazima waangalie kwa nini karudi katika hali ya kawaida, kwa sababu hakuna jambo wachawi wanaliona fedhea kama kukupiga ukapigika alafu ukapona. Inawaumiza kweli kweli, maanake tafiti imegoma. Yule aliyefanya hiyo tafiti anaonekana kuna kitu karuzi, kuna madume anakwenda kukaa, yanatengeneza, wana renew sasa nguvu mpya ya kukurudisha kule tena bila ya tiba. Sasa inafikia mahala pia hawa ambao wanaingizwa kwenye matatizo wakichomoka wanatakiwa kurudishwa tena kwenye matatizo. Kwa hiyo wanapigiwa hesabu, kila mtu atoe. Mimi katika familia yangu nilikuwa na watu watano, wawili nimwatia kilema, mmoja nimemtia jini ana hasomi kabisa, mwingine nimempagawisha jini kafukuzwa kazi, lakini akapata tena kazi, lakini karudi tena kafanya masomo, kajaribu kafanikiwa, akili zimerudi tena, ufahamu anao. Wanajadili upya vipi watarudisha tatizo mara mbili mpaka 10 zaidi ya lilivyokuwa, ili huyu anayeteseka na uchawi aendelee kuutumikia uchawi umtese mpaka atakwenda kaburini. Hiyo ndiyo furaha ya mchawi. Mchawi anapokufanyia ubaya adui, au wewe ndugu yangu anayekuroga akakufanyia jambo baya, hana nia chochote kwako, hataki pesa yako, kwa sababu angetaka pesa angekuomba. Yeye anachotaka kukuona unapata shida, unateseka, unakata tamaa ya maisha. Hiyo ndio furaha ya mchawi. Naam.
Kwa kauli hiyo na maelezo hayo, dua hii ya Fatihul Jasad hapa Dodoma ndio mkombozi.
Tena na khawasu ya maji, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Kila atakayekuja kwenye dua aje na chupa ya maji ya lita 1.5 au zaidi kidogo, transparent, maji ambayo anaweza kunywa, maji ambayo anaweza kuoga au kupaka yeye na familia yake, na kila mtu aje na maji yake kwenye dua hii itakaposomwa na watu kutia nia, kwa sababu hii dua itakuwa na milango 7. Baadaye itaongezwa milango 5. Jumla kutakuwa na dua yenye milango 15.
Milango 12 kwa nini? Kila mlango ukafanye kazi katika mwezi mmoja. So mwaka mmoja una miezi 12. Yuko mtu karogwa Januari, yuko mtu karogwa Desemba, yuko mtu karogwa Septemba, yuko mtu karogwa Oktoba, Juni na kadhalika. Sasa ili kuwasaidia, ili kuhakikisha kwamba kila ambaye amepata tatizo katika mwezi fulani, tatizo linaondolewa na anarudi katika hali yake, dua hii itakuwa na milango 12 na maji haya yatatumika kunywa, kupakaa na kuoga. Utasafisha maisha yako kabisa kabisa, hautakumbuka tena kama uliwahi kurogwa, na ndiyo kinga itakwenda kutengenezwa ili mwaka ujao kwako uwe mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio, mwaka wenye furaha.
Sawa sawa. Pamoja na kuwepo kwa makongamano ambayo yamekuwa yakifanyika katika maeneo ya mikoa tofauti tofauti, ukifika mahala unaweka utaratibu wa kukutana na watu tofauti tofauti wa dini tofauti tofauti nje ya makongamano, yani ile private.
Lazima hata kipindi hiki tumekuwa na hiyo taratibu tangu nimefika hapa kwangu. Hata hivyo leo nimewazuia baadhi ya watu, nimewapeleka kwa rafiki yangu kwa ajili ya dua, na hasa kuepuka ile msongamano wa watu, sababu mazingira haya sitaki kila mtu ajue naishi wapi. Lakini huduma ya private inakuwepo kabla ya kongamano na baada ya kongamano. Tunafanya utaratibu huo kwa sababu lazima ikumbukwe, mtu mwingine anahitaji ziada. Yani pamoja na haya tuliyoandaa special kwa watu wote, lakini wako watu wana ya kwao ya ziada. Lakini mwingine hatamani tu kuona anasaidiwa hadharani, anatamani kuona anasaidiwa private, anasaidiwa peke yake peke yake. Utaratibu huo upo na uruhusu, na kimsingi nitatoa namba za simu wenye shida ya hili, nipo Dodoma kwa ajili yao biidhinillahi karimu. Utapata private zako na maisha yako yatakuwa siri yako baina yangu na yako na Mola wetu, mpaka pale ambako utakuwa umekamilisha zoezi la kutatua changamoto zako.
Pamoja na hilo, mtazamaji, nikuambie tu namba za simu pia za taasisi za wasaidizi wa Alhaji Dr. Sulle ziko chini hapo, zitakuwa zinapita. Unaweza kuchukua hizo pia ukapiga simu kwa ajili ya kupata maelezo ya ziada na namna ambavyo unaweza kukutana na Alhaji Dr. Sulle kwa kile ambacho unatamani kukutana naye na kumweleza, la wakati mwingine pia aone namna gani ambavyo anaweza kuwa sehemu ya kutoa kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Alhaji, kama ulivyozungumza kwamba huwa unakutana na watu private kama wakati mwingine maeneo ya nyumbani, iwe ofisini Dar es Salaam na kwingineko ambako tuna vituo kama Mbeya. Pamoja na hivyo, nataka nifahamu kuna watu wao wanasema kwamba unakuta mtu anakuhadithia anakuambia kwamba mimi nimeota usiku nafanyiwa dua na Alhaji Dr. Sulle. Hii huwa inaashiria nini hasa, na mtu wa design hiyo anakuwa unaweza kumtafsiri vipi?
Wako watu wengi, mimi napokea sana simu hizo, na mara nyingi watu wamekuwa wakinieleza kwamba mimi naota Dr. Sulle ananifanyia dua, mwingine anasema mimi naota mtu ambaye atamaliza shida zangu ni wewe. Mfano, miezi miwili iliyopita nilikuwa Nairobi. Nafikiri nakumbuka ilikuwa ni tarehe 2 mpaka tarehe 13 nilikuwa Nairobi. Nilipata wageni kadhaa kutoka Mombasa, nilipata wageni kadhaa kutoka Nairobi, Kitale, Mumias na maeneo mengine katika nchi ya Kenya. Miongoni mwa hao waliokuja walionyesha kwamba wao wameota mimi nikiwafanyia dua, na wengine wameota matatizo yao yatatatuka baada ya kuonana na mimi na kuwafanyia dua. Na yale yote ambayo waliyaona katika njozi zao tulipofanya dua yakatokea kama vile vile. Yaani unakuta mtu anakwambia nimeota unanifanyia dua, kwa mara ya kwanza nakutana na wewe umevaa kanzu nyeupe. Na kweli alipokuja alikutana na mimi amevaa kanzu nyeupe.
Okay.
Yaani mwisho wa siku anakuona anafika anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanikubalia dua yangu. Yaani niliota hivyo hivyo nitakukuta umevaa kanzu nyeupe, wakati hakuniandaa mimi akija niwe nimevaa kanzu nyeupe. Nilijikuta tu asubuhi nimeamka nimetamani kuvaa kanzu nyeupe, na mgonjwa alipokuja kalikuta nimevaa kanzu nyeupe na kaakisi kile ambacho alikiona katika njozi zake. Sasa hii inakuwa nini maana yake? Hii inakuwa maana yake kwamba huyu mtu ana viumbe marohani, majini wazuri ambao wanamshawishi kushiriki katika dua kuchatua changamoto za maisha yake badala ya waganga wa kienyeji. Kwa sababu angekuwa ana assume kwamba atakutana Dr. Sulle, kavaa kanzu, kavaa labda nguo nyekundu, kafunga kilemba chekundu, makaniki na kadhalika. Huu ni ushirikina, huu ni mshirikina, huu ni vitu ambavyo Mungu havikubali. Sasa nini kinachotokea ni kwamba Mwenyezi Mungu katika kila kiumbe amempa power, kila kiumbe, kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa power ya kumsaidia kutambua matatizo yake na namna atakavyo yatatua. Ila pawa hii washirikina wanachokifanya huwa ni kuifunga kabla hujarogwa, ili kuhakikisha kwamba unaporogwa usijue wapi pa kutokea, nani atakusaidia. Kwa kuwa utakuwa huna information ya namna ya kusaidiwa, ndio utavavanga ovyo. Mwisho wa siku utaenda kwa mganga mshirikina, utapigiwa ramli, utaambiwa uchinje kuku kwa meno, utaambiwa uogeshwe damu, ufanye mambo ya kishirikina ambayo Mungu ameyakataza. Lau hii pawa ingekuwa iko wazi, ingekusaidia kukujulisha una tatizo gani, kukujulisha njia gani ya kutibu na aina gani ya mtu wa kukutibu kuondoa tatizo. Lakini washirikina kwa kugundua hilo katika yale mambo matano, nilisema mwanadamu anakwenda kufungwa ili asipate msaada wa matibabu. Moja ya vifungo vyake ni hivyo, kumzuia asijue wapi atakwenda kupata msaada. Kwa hiyo hawa wanaoota hivi mara nyingi wamepigwa, lakini vile vifungo vyao havijafungwa, vile vipigo vyao havijafungwa na kuwasaidia hawa watu wakajua wanaweza kupata tiba wapi.
Wanafanyaje watu wa design hii sasa?
Vipi?
Yaani mtu wa design hiyo tayari imetokea, amejozi, ameota hivyo ambavyo tumejaribu kuelezea hapo, anafanyaje?
Acha msingi ni kuonana naye. Ni kuonana naye pale tulipo, kukaa chini, kufanya dua, kugundua tatizo na kujua namna ya kulitatua. Na namna ya kujua tatizo ni kuingia kwenye khawasu ya dua ya Fathul Jasadi kwa kutumia khawasu ya maji. Hiyo ndio itakwenda kumsaidia mgonjwa kujua tunamsaidiaje.
Okay.
Naam.
Sawa, muda wetu na taradad na sisi tuko hapa bado tunazungumza na Alhaji Dr. Sulle, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation iliyoko jijini Dar es Salaam na matawi ya dua katika mikoa mbalimbali hapa nchini ikiwemo katika jiji la Mbeya. Hivi karibuni wakazi wa Mbeya wao wanaendelea kunufaika na uwepo wa kituo cha dua katika jiji la Mbeya. Lakini kama ambavyo nimekuambia kwamba unaweza kutumia namba za simu ambazo zinapita hapo chini ukapiga simu na ukapata maelekezo ya ziada. Kama ni Dar es Salaam unahitaji kupata huduma, basi utaelekezwa pale Ilala Bungoni, na utaelekezwa vizuri kabisa. Kama ni Mbeya, kama hapa Dodoma ambapo Dr. Sulle kwa sasa hivi yupo, tukisubiri dua kubwa kabisa hii inayokuja ya Fatihul Jasad tarehe 15, tarehe 16 na 17 katika viwanja uwanja wa Jamhuri pale shule ya sekondari Jamhuri. Basi yote hayo unaweza kutumia fursa ya namba za simu ambazo zimekuwa zikipita hapo chini na ukawasiliana naye. Kama unahitaji private pia, kama ambavyo amesema hapa, anakutana na watu mbalimbali, haijalishi dini yako, ni kikubwa zaidi ni kutoa huduma ya namna ambavyo anaweza kukusaidia. Kama alivyosema, basi unaweza, yeye atataja baadaye namba yake ya simu ya kwake ya mkononi kwa ajili ya kumpigia na kuzungumza naye kama ilivyo kawaida. Wakati nakwenda kufanyika dua hii katika jiji la Dodoma hapa, tayari mikoa kadhaa umekwisha zunguka kama ambavyo tumesema awali. Unaona kuna faida unapotoka na mrejesho wa watu, namna ambavyo ukifika na unavyoondoka. Ulikuwepo Katavi, Mwanza, Geita, Mbeya, Songwe, sasa Dodoma. Huko nyuma ulikopita, matokeo yako vipi?
Faida ni kubwa. Faida ni kubwa kwangu binafsi, faida ni kubwa kwa taasisi kwa maana ya Islaah Islamic Foundation, faida kubwa kwa wakazi wa mkoa husika tuliopita, lakini faida kubwa kwa nchi yetu pia. Ni faida kubwa, na nitajaribu kuzieleza moja moja ili pengine isaidie kuona ni faida gani tumekuwa tunapata. Faida ya kwangu binafsi kubwa ni ile kwamba natekeleza wajibu wa lile jukumu alilonikabidhi Mwenyezi Mungu la kuwasaidia watu physically and spiritually, kwa sababu ninapokuwa safarini, pamoja na kufanya dua na kuwatibu watu kuondokana na matatizo, shida mbalimbali, kufungua milango ya mafanikio na kadhalika, lakini faida nyingine ninayopata ni kwamba watu wanajua haki juu ya dini ya Kiislamu, na watu wamekuwa kisilimu kwa makundi na mawimbi. Kama sikosei, katika mkoa wa Katavi wamesilimu karibu watu 27, Mbeya wamesilimu zaidi ya watu 80, 52 walisilimu siku moja, 20 na kidogo walisilimu siku zilizofuata, mmoja mmoja na kadhalika. Lakini pale mkoa wa Geita wamesilimu zaidi ya watu 11 kama sio 13. Lakini pia katika mkoa wa Mbeya wamesilimu watu 27, Songwe watu karibu 11 kama sio 9. Na tumefaidika kuozesha mtu pale, mtu ana mwenzake walisilimu na baada ya kusilimu tukamuozesha, tukawapa ndoa, na sasa Waislamu wanafurahia ndoa yao katika Uislamu.
Kabisa, ndio kabisa.
Sasa faida ni kubwa kubwa, hizo binafsi naweza kuzisema, lakini kama taasisi inafaidika kwa sababu lengo la kuunda taasisi na kuwakusanya wenzangu kufanya shughuli hizi ni kila mmoja kutoa mchango wake kwa jamii. Leo Bwana Ngamba unatoa mchango wako kupitia taasisi kunihoji maswali, wengine wanajifunza. Leo unatekeleza wajibu wako wewe ili watu wengine wapate elimu. Bwana Jamali pia yuko hapa anasaidia jamii na kwenda, manake nyinyi watu Islamic Media, Islaah Islamic Media mnajitahidi kuhakikisha kwamba ile material chache nilionayo mimi na wanaonizunguka inafika kwa jamii. Kwa kama taasisi mnapata thawabu pia, mnatekeleza wajibu wenu. Ama wale tunakokwenda katika mkoa husika, kuna watu wanapata Uislamu, kuna watu wanapata tiba ya maradhi, kuna wanaofunguliwa milango ya biashara, kuna wanaorejeshewa ndoa zilizoharibika, kuna ambao waliahidiwa vitu hawakufanyikiwa, lakini baada ya dua vikafunguka. Kwa mfano hapa Dodoma, Ijumaa mbili zilizopita nilikuwa nafanya dua hapa Dodoma msikitini, msikiti wa Ijumaa pale Dodoma. Wakati nafanya dua, yuko mtu mmoja akafaidika na ile dua, mimi nilikuwa sijui. Ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, yule bwana alikuwa anadai pesa nyingi, karibu milioni sijui 35 si ngapi, sikumbuki kwa kweli. Lakini mwisho wa siku ananiambia kwenye ile dua mimi nitoa 100,000 Sheikh. Katika ile 100,000 yangu mimi nimelipiwa cheki yangu Jumatatu, nimeitiwa cheki na nilipa pesa yangu yote. Ni jambo ambalo lilikuwa zaidi ya miaka 7 tangu nimetoka kazini, nimeondolewa, ilikuwa napigwa danadana, lakini kufanyiwa dua Mungu kafungua. Lakini yule ambaye alipata 400,000 na kidogo kule Tunduma, ambaye alikuja kwenye dua yangu ya msikitini akawa ametoa shilingi 12,000, alikuwa na yeye hiyo ndo kauza machinga. Usiku ule jioni ile ile akauza 60,000 na kidogo, akaokota pesa zenye thamani ya shilingi 450,000 zaidi ya mtaji alionao. Dua hii imefanikiwa, dua hizi zimejibiwa. Kwa hiyo kuna zile mafaida wanazopata wanadua au watu wanaoshiriki na mimi dua katika maeneo husika. Lakini vipi tunaweza tukafaidika na mkoa husika pia? Amani. Mimi ninaposimama na kwenda kuelekeza amani, mshikamano, umoja, tuwe kitu kimoja, tufanye maisha ya umoja, tuishi katika maisha ya kupendana Wakristo na Waislamu na kadhalika. Kwa hiyo nimekuwa nikihimiza amani na umoja na mshikamano katika mikoa husika. Ama kwa upande wa nchi, nchi inafaidika kwa sababu nakuwa spika wa kuisaidia serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuipazia sauti kwa jamii kwamba Watanzania tunajengwa na mila na desturi zetu. Moja ya mila yetu na desturi yetu ni kuwa wamoja, kushikamana. Ndio maana leo Watanzania nyumba moja anapanga Mkristo, chumba anapanga Muislamu. Ikifikia Idi pilau tunakula pamoja, wakati mwingine Krismasi tunakula chakula pamoja na kadhalika. Huwezi kuzuia hii, huwezi kuikataa hii, ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza umoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba moja wala msifarikiane. Mungu anazungumzia kwenye Uislamu, lakini hii inatandaa zaidi hata katika taifa, ukoo. Maanake ni mafundisho yanataka watu kuwa kitu kimoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo faida inayopatikana ni kubwa sana, na niwahakikishie tu watu wa Dodoma kwamba kongamano hili la dua la Fathul Jasad linalokwenda kufanyika uwanja wa shule ya sekondari Jamhuri hapa katika jiji la Dodoma ni kongamano litakalokwenda kuleta matokeo chanya katika maisha yako. Yale yote uliyowahi kuyakatia tamaa katika maisha yako, na kusihi na kushauri, usiangalie ukubwa wa shida zako, angalia ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye tunakwenda kumkabidhi matatizo yako. Wallahi utapanda kwa tiketi ya gari ya mandege ama SGR kutoka mkoa wowote, wilaya yoyote, kijiji chochote kando na Dodoma, utakuja na matatizo yako hapa, utaondoka hapa mweupe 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 kabisa, kila kitu kimefunguka na unaenda kuanza maisha moja biidhnillahi karimu. Usisahau tu kuchukua chupa ya maji safi lita 1.5 kwenda juu yenye maji ndani.
Hapo ndio tunakwenda kuonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu katika hawasu ya maji pale aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai afala yu'minuna. Hapo utaenda kuona maajabu makubwa. Naam.
Nikushukuru sana Alhaji Dr. Sulle kwa mazungumzo yetu ya muda sasa, kutokana na kipindi chetu maalum hichi cha mahojiano. Tumefahamu, pasina shaka naye mtazamaji umefahamu vizuri kabisa kile ambacho Alhaji Dr. Sulle amekieleza hapa. Vipindi hivi vitaendelea kuruka hapa. Kabla sijamaliza, natamani sana ni mruhusu Alhaji Dr. Sulle, inawezekana kuna jambo sijakuuliza na ulitamani kulizungumza. Karibu.
Jambo kubwa na la msingi na la muhimu sana, Watanzania tuendelee kuwa wamoja. Amani na mshikamano ni vitu muhimu sana. Tunaweza kukusanyana katika mikutano mikubwa kama hii kwa sababu nchi yetu ina amani. Ziko nchi watu wanatoa hotuba na SMG, ana AK47. Yuko mtu kanisani anahubiri pembeni ana SMG, ana AK47, ana SRA, ana bastola na silaha zingine nyingi. Sisi tumetunukiwa amani. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakani pia tunaelekea katika uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais. Nadhani ni wakati muafaka sasa wa Tanzania kutokuhubiri siasa za chuki, kuhubiri siasa za ushindani wa hoja, ili wananchi wafanye maamuzi kulingana na hoja ulizonazo na wala wasifanye maamuzi kutokana na ushawishi na ushawishi wa kuharibu nchi yetu ambao pengine kila mmoja wetu akiufanya unaweza kuleta madhara makubwa kwa vizazi vijavyo. Mwenyezi Mungu ametukabidhi nchi hii kutoka kwa wazazi wetu na wazee wetu ikiwa na amani na salama. Ndio msingi uliojengwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Abedi Amani Karume, rais wa Zanzibar Sheikh Abedi Amani Karume, lakini na marais wote waliochukua nchi baada ya hapo wa kule Zanzibar na hapa bara. Wallahi ladhim, tumefika hapa kwa sababu tumekuwa na umoja, tumekuwa na tamaduni ya kuheshimiana, tumekuwa na tamaduni ya kukubaliana yale tunayokubaliana. Hatukuwa na tamaduni ya kukubaliana kuto kukubaliana. Tumekuwa na tamaduni ya kukubaliana yale tunayokubaliana na tunakataana katika yale ambayo hatukataani. Juzi nilikuwa namsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, anasema yeye hawaiti watu wa vyama vya ziada au vingine kuwa ni vyama vya upinzani. Yeye anaviita vyama vya kuchochea maendeleo, vyama vya kuonyesha changamoto, na kwamba haoni sababu ya kupinzana. Tunapinzana na nini wakati Tanzania ni moja, Watanzania ni wale wale? Yeye anaona ni vyama vya kumpa changamoto, kumwelekeza wapi kuna mapungufu, afanye nini ili irekebishike. Na akirekebisha wananchi wakafurahi, basi wanaendelea kuvoti tu CCM, maisha yanakwenda. Kwa mimi nataka tuwe na mtindo huu, tuwe na mtindo wa kuonyeshana changamoto, sio kutukanana, kuhasimiana, kudharauliana, kukejeliana na hatimaye kutengeneza moto wa machafuko katika nchi yetu. Tukibomoa Tanzania ni sawa na kuvunja kigoda unachokalia mwenyewe. Mawili, utasimama au utakaa chini. Sasa wako watu wanaweza kusimama, ukapanda ndege ukaenda Ubelgiji, ukapanda ndege ukaenda Ufaransa, una watu wa kukupokea huko. Mie Msukuma wa polini kule chini kabisa, nitatoa wapi mi ndege ya kuendea Ubelgiji? Nauli ya kuja Dar es Salaam sina. Mie labda Mkinga wa Njombe kule milimani sijawahi kuona hata lami. Nitapata wapi mimi nauli ya kutoka kule nikajifiche Malawi? Mie Makonde wa bondeni kule kabisa Mkunya, nitatoa wapi nauli ya kunikimbiza nikakae Nairobi, hata Dar es Salaam sijapafika? Lazima tutambue, lazima tukubaliane. Mie Mpemba wa Pemba kule vijijini kisiwani kule maeneo ya Chukweni si wapi huko Mapemba chini kabisa huko visiwani, hata Chake Chake sijui. Tapata wapi mimi nauli ya kuvuka na boti hata kuja Unguja nitafute ndege ya kukimbilia?
Lazima tukubali hii nchi ni ya kwetu, hii nchi ni yetu wenyewe, na watu tunaostahili kuilea nchi hii ni sisi wenyewe. Tusidanganywe na wajanja wachache ambao wana connection za nje ya nchi, ambao wanautaka tu madaraka. Yani wao shida yao ni madaraka tu, lizame lichomoze, wao shida yao madaraka tu. Wakatushawishi, wakatuchochea kwa lengo la kutuharibu na kutugonganisha na kutugombanisha Watanzania. Watu hawa tuwaepuke sana, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu ni kipindi ambacho tunatakiwa kuchukua tahadhari kubwa. Haya ndiyo maoni yangu, maelezo yangu, fikira zangu kwa Watanzania wenzangu, ili kuwaachia vizazi vijavyo Tanzania bora yenye maendeleo na salama.
Alhaji, mimi nikushukuru sana kwa haya tuliyoyazungumza hapa. Naamini kabisa kwa mtazamaji ambaye ametufuatilia muda wote atakuwa amepata kitu na ameongeza jambo katika ufahamu wake. Hakuna shaka nawe mtazamaji hapo ulipo, sisi tuseme tu kwamba kama Islaah Islamic Media tutakuwa tukikuletea mahojiano maalum na viongozi mbalimbali ikiwemo Alhaji Dr. Sulle kama hivi ambavyo tumemsikia hapa. Lakini wakati naelekea ukingoni kabisa, Alhaji Dr. Sulle alituambia kwamba atataja namba zake za simu na kisha baada ya hapo basi tutakuwa tunakamilisha mahojiano yetu. Alhaji, nikupe nafasi ya kutaja namba za simu ili tukamilishe kipindi chetu.
Naam, niwashukuru sana. Namba zangu za simu kwa wale ambao wangependa kupiga moja kwa moja mkononi au kutuma ujumbe WhatsApp, namba zangu za simu ni +255 752 51 77 51, alama ya kujumlisha 255 752 517751 au 0752 51 77 51. Napatikana WhatsApp, napatikana mitandao yote ya kijamii. Inshallah unaweza kunitafuta katika namba hiyo. Wabillahi tawfik.
Shukrani sana mwalimu.
Asante, nashukuru.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, mahojiano yetu na Alhaji Dr. Sulle hapa Dodoma yamekamilika namna hii. Pasina shaka ni kukutana katika kongamano kubwa kabisa la dua ya Fatihul Jasad katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri. Pasina shaka kwa wakazi wa Dodoma watakao wanafahamu, lakini hata wewe pia ukishuka hapa Dodoma kwa njia yoyote ya usafiri, iwe ndege, iwe SGR, iwe basi, hata kama utakuja na guta, vile ambavyo utaweza kufika. Ukifika Dodoma ni karibu kabisa na uwanja wa Jamhuri, uwanja wa mpira wa miguu mjini kabisa hapa. Basi dua hii itafanyika tarehe 15, 16 na 17 mwezi huu wa 11. Nikualike tu kwa wewe ambaye uko mikoani, nafasi na fursa ndo hii. Alhaji Dr. Sulle ametuambia hapa mkutano wake huu unaweza ukawa mkutano wa kufunga mwaka, ili tukija kutoka Dodoma basi tunaondoka tunaangalia mikoa mingine ambayo imesalia, lakini kwa Dodoma mkutano mkubwa kabisa huu utajumuisha nadhani ile mikoa yote aliyotembelea Alhaji Dr. Sulle kwa mwaka huu. Ndio maana anafanya dua hii ya Fatihul Jasad katika jiji la Dodoma. Asante kwa kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usichoke na usiache kupitia Instagram, Threads, lakini pia Facebook pamoja na TikTok. Kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia TikTok na Instagram, huwa tunakuwa live kabisa kwenye mahojiano yoyote yale tunayafanya au mikutano yetu, lakini pia kupitia YouTube channel ya Islaah Islamic TV huwa tunakuwa live kwenye mikutano yote tunayofanya. Lakini vipindi kama hivi maalum tutaendelea kukuletea kupitia channel hii ya Islaah Islamic TV. Naam, nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza Said, mwite J wa Ladha, director. Hakika amefanya mahojiano yetu kuwa bora zaidi na yatakuwa yakisikika kupitia sikio lako, lakini pia ukiyatazama kupitia mboni zako za macho. Mimi naitwa Ali Ngamba ambaye nimekuwa mtangazaji wa kipindi hiki maalum kabisa cha mahojiano na Alhaji Dr. Sulle. Usikose dua tarehe 15, 16 na 17 mwezi huu.